Kwa Yesu waliokuwa wanafanya yanatisha, lakini Yesu amewabadilisha. Kwa Yesu tunalipa. Sasa tunakushangaa kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwana wake pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee. Unajua Yesu sio wa dini fulani, Yesu ni wa wote wanaokuja kwake. Kila aaminie asipotee, kila aaminie, sio dini fulani, kila aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Waliokuja kwa Yesu wana uzima wa milele, walioenda kwenye dini zao hawana uzima wa milele. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu ni njia ambaye kila mmoja akienda kwa Yesu dhambi zitafutiwa, utasamehewa dhambi, uasherati utakutoka, ulevi utakutoka, mapepo yatakutoka, ugonjwa utakutoka, tabu zitakutoka, mizimu ya kwenu itakutoka, umasikini utakutoka. Huwezi ukabaki na Yesu halafu unalia. Hakuna aliyekutana na Yesu akabaki na kilio. Kila aliyekutana na Yesu kilio kiliondoka, tabu ziliondoka, matatizo yaliondoka, historia zilibadilika. Nisikilize nikwambie, mtu wangu mkuu, Yesu ni mbadilisha sana. Usinione hivi, nilikuwepo pale usawa, mambo yangu hayakuwa mazuri sana, nadhani wengine ni mashuhuda, lakini dini tu nilipokutana na Yesu historia imebadilika. Leo hii ni mhubiri. Kwambia sana, nikasema uwanja wa vita nilikuwa najitosheleza, sio kwamba unaweza ukaniona hivi, lakini pawa zilikuwemo, sijui ya mapepo hata sielewi, lakini pawa usituonaje tujitu chembamba, tuna nguvu hatari. Unaweza ukakaona tu kanaweza kubeba unaoiona limeshiba shiba, alafu kibaya chake tulikuwa namuona tu mtu, alafu mimi nacheka. Yani sikiliza, yani jamani, ila Yesu ni badilisha historia, anabadilisha sana. Hata wewe sio Yesu aweza kusaidia, aweza kusaidia miti, anaweza kubadilisha kijana, wazazi wako baada ya kujuta, baada ya kusema kwa nini nilizaa hili mtoto, mtoto wa aina gani hilo? Wakasema Mungu nashukuru uliyenipa mtoto, maana umekuwa baraka. Ukiokoka utakuwa baraka kwa kila mmoja, hakuna atakaye kuchukia. Maana ndani yako iko neema ikufundisha kukataa tamaa na tamaa za kidunia. Nataka nikwambie, dhambi haikimbii, dhambi haikwepeki. Hata ungeenda kwa mganga, inawasumbua hata madaktari, inawasumbua hata wasomi. Nisikilize nikwambie, kuna wengine ni madaktari, baada ya kuhudumia wagonjwa wanatongoza wagonjwa. Nisikilize nikwambie, maana akili haimo. Nisikilize nikwambie, hayo ndio maajabu wamesoma.